Kwa majina naitwa KIDERO JASUBA. Sisi ndo tunasukuma hii agenda ya one term, na mimi kwanza nataka kusema hivi. Kuna jamaa mwingine ametoka hapa anaitwa Heart of the Lion. Na I think Heart of the Lion ni mtu mwenye ameenda shule, ni mtu mwenye amemature, ni mtu mwenye ameanza kuongea kwa hii bunge kitambo sana. Wao ndio watu walianza hii bunge. Lakini venye ana address wananchi wakimsikia hivi na kamera ziko hapa, ni kama kwa hata hakuna mwenye ako na baisikeli kwao. Ukiangalia watu wa bodaboda ni mtu ametoka mbali. Maybe ni mtu alianza na baisikeli. Alitoka na baisikeli akatoka kwa baisikeli akaenda kwa pikipiki. Alafu wewe unasema tolewe CBD. Wewe nikuulize swali, akitolewa pale CBD, mtu mwenye amechelewa anataka kwenda kazi CBD ataenda aje na hiyo pikipiki? Ama ataenda na ama atatembea na mguu? Ndugu yangu, kama wewe una future kununua pikipiki, wewe zidi kuwa maskini. Unajua wale ni watu, mtu kama huyu ni mtu mwenye hana future hata kununua waya baisikeli. Mimi nataka nikuambie hiyo spirit toa kwa maisha yako. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Hata Ong'ondo Were aliuliwa na kuuliwa CBD. Hata Ong'ondo Were wakati aliuliwa si pikipiki ndio ilipiga risasi. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Risasi inakuanga na namba. Inakuanga na kitu inaitwa serial. MURKOMEN aende angalie hiyo risasi ilipiga huyo jamaa ilikuwa kwa bunduki ya nani. Na mimi nataka niwaambie risasi wezi wanapatiwanga na maaskari. Which means hii mambo ya kuua watu serikali inajua. Tusidanganyane ni mtu wa pikipiki. Mtu wa pikipiki anaingilia wapi hapo? Sasa mimi nikikuja niambie mtu wa pikipiki anibebe anipeleke pale Umoja, mtu wa pikipiki anajua kitu anaenda kuua mtu. Atajua aje? Bwana, mwachane na watu wa pikipiki wenye matako imewachana. Hiyo tunawaambia for free. Kama kazi imewashinda watu wa serikali, kama kazi imewashinda watu wa MURKOMEN, endeni nyumbani mpumzike. Nataka niwaambie venye umeheshimu suruali ya mama yako kwa kamba huwezi toa suruali ya mama yako. Mheshimu watu wa pikipiki. Hiyo ujinga hatutaki hapa Kenya. Hatutaki hiyo, na nitawaambia. Mimi nawaambia ukweli. Venye umeheshimu MURKOMEN, venye umeheshimu suruali ya mama yako ikipata mvua ikinyeshea, huwezi uitoa. Heshimu bodaboda pia. Kwa sababu hao watu wanalipa school fees na hiyo bodaboda yao. Hao watu wa bodaboda ndio wanafanya kazi yao, waende walipe nyumba ya mwenyewe. Ukitaka kutoa bodaboda CBD, Dennis Wanjala atakula wapi? Na Dennis Wanjala ni mbunge wetu hapa anafanyanga CBD. Unataka aende wapi? Mimi nataka niwaambie MURKOMEN, kama ajenda ya Kenya imewashinda, bebeni virago muende mkae nyumbani. Muende mtoe meno huko kwenyu. Bwana, mwezi kuwa kazi mwashinda mnapandia mgongo wa bodaboda bodaboda. Watu wamekufa hapa Kenya wengi sana. Si ati mnawekea watu wa pikipiki. Pikipiki lazima wafanye kazi. Mnataka waende wakuwe wezi. Wezi wameshinda kudili nao, mnataka kudili na bodaboda. Na wezi wako hapo wanaibia watu kila siku. Mtu mwenye ameleta hii ugunzi yote ni Sakaja na William Samoei Ruto. Hakuna mtu mwingine. Na MURKOMEN mmoja. Wakati wa Uhuru Kenyatta vitu kama hizi zilikuwa zinafanyika. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Wachana na pikipiki, hata gari, mtu anaweza beba, anaweza kuwa na gari na kuue. Mimi acha nikuambie, wachana na watu wa pikipiki kabisa. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi naambia hapa kitu moja. Mimi nasikia wajali wetu wanasema two term. Na wewe sisi tulipatia Opiyo Wandayi, tuliendewa kina Opiyo Wandayi maandamano. Lakini kina Opiyo Wandayi hakuna mjali yoyote mwenye amepelekwa hapa aende afanye kazi. Nataka niwaulize watu wa Jacaranda, nyinyi mjasoma kazi ya stima? Hapa Jacaranda hakuna mwenye amesoma kazi ya stima, engineer. Unapata engineer kama huyu, huyu anapiga mdomo ni mtu wa stima, hana kazi, anapiga Opiyo Wandayi. Nikuulize swali. Omoshi 1 hour. Omoshi 1 hour ni fundi. Hizi affordable house hawezi enda kupatia Omoshi contract aende afanye kazi. Wacha Omoshi 1 hour. Mtu kama nani? Nywele Sauce. Nywele Sauce ni mtu anashika contract. Anafanyia watu hapa kazi. Sosian. Hawezi patiwa ghorofa moja akuwe contractor. Alafu nakuja hapa wewe Ruto hajakupatia kazi unasema 10 bila break, huna kazi. Unaenda kusimama kwa watu wengi. Mimi nasema one time, sisemi tu 10 bila break. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Unaona mtu kama huyu, huyu ndiye alilaliwa na Raila. Unajua huyu alipuliziwa dawa na Raila. Mimi siwezi fuata pale matunda hakuna. Huko siwezi enda. Raila akitoka kwa Ruto, mimi Raila akitoka kwa Ruto arudi kwa Gachagua, mimi narudi kwa Ruto. Siwezi enda kwa pale Raila yako sababu najua mtaanguka asubuhi. Mimi siwezi enda pale Raila yako. Mimi nimechoka na kulia. Mimi nimechoka na kulia, siwezi. Raila akirudi atoka kwa Ruto hivi, mimi narudi kwa Ruto. Akienda kwa Gachagua, mimi naenda kwa Ruto.
Siwezi enda kwa sababu huko najua nitalia tena, na mimi nimechoka kulia. Tumepiga miaka yote tena nilie. Raundi mimi nataka nipige kura nikicheka. Nimechoka na kulia. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, tuliwachagua mwende mtetee wananchi. Tukuenda nyinyi mwende mkalie hizo viti. Hakuna kazi. Wakina Mbadi, niulize Mbadi. Mbadi amekalia, amepatiwa kazi ya treasurer. Yaani hapa kuchukua tu muda aende hesabu hizi pesa. Hakuna mwenye amesomea kazi ya accountant hapa. Hakuna mwenye amesoma kazi ya accountant. Bwana, mimi nataka niwaambie for free.
Order, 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 please, order.
Mimi nataka niwaambie, wacha niwaambie, mimi nilienda kwa Mnyoro. Nilitembea pale ile area wa Mnyoro, vijana huwezi pata hata kijana wa area akitembea pale. Wa Mnyoro alipeleka watu wote jeshi na polisi. Wewe viongozi wenye tumechagua, wao wanapeleka makazini wao. Na wewe unakuja unapiga hapa PR hadi 10 bila break na huna kazi. Wewe mwenyewe unapiga, ukiona bodaboda kuna pikipiki unamuonea wivu. Kwa sababu wewe kwenye ulizaliwa hata kwenye hakuna mwenye hana hata waya baiskeli. Mimi nataka niwaambie sana wakati yetu, usipigie mwanasiasa debe na hakuna kile anakusaidia naye. Aende ambie bibi yake na watoto wake na mama yake ampigie debe. Raundi tunachagua viongozi wenye wanasaidia vijana. Kama unajua hujatufanyia kazi, utakimbia bila viatu uende ukae kwa Museveni. Na nataka niwaambie Magoba ni one term. Magoba ni one term. Kuna kijana amekuja hapa na DCP anaitwa Dennis Vaite Mrume. Wewe unaenda kuwa gavana hapa, naenda na kuwa hapa. Yeye anaenda kuchukua kiti hapa Lower Savannah. Vitu yenye mnaleta sijua kina Mary, wakina Mary wao waende watafute kiti Mugingo. Mary waende watafute kiti Uganda, si hapa Lower Savannah. Lower Savannah hapa DCP inachukua hali the Kogwen. Na raundi hii Kenya mzima DCP inachukua kila kitu. Kama unajua huko kwa DCP hakuna kitu tunakupatia. Chama ya Gachagua ndio inavuma hapa Kenya raundi. Tunawaambia for free. Ruto aende masiende. Ruto aende masiende. Ruto one term ama si one term? Ruto ni mwizi ama si mwizi? Ruto ni tapeli ama si mtapeli? Ruto lazima aende nyumbani.
Aende Sugoi.